Tumezoea pia kuona kwamba Mwana FA anafanya kazi na AY. This time around tunaona pia kuna mtu ameongezeka, Fid Q. Inakaaje kuhusiana na hii collabo?
Wimbo ulikuwa umeshatengenezwa mimi na AY. Baadaye AY akapata hiyo concept kwamba bana anahitajika mtu mwingine na hata sikuwapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimesafiri, niliporudi nikakuta kuna verse ya Fid tayari. Kwa hiyo nafikiri hili ni swali zuri sana kwa AY kuniuliza kwa nini aliona hivi, kwa sababu mimi nilikuta verse ya Fid na nikafikiri imeenea, kwa hiyo nikawa sina neno. Kwa hiyo kukawa hakuna sababu ya kubadilisha kitu chochote, basi vile vile tu na Fid apewe umiliki yake na
Okay, na hii ngoma sasa ni ya nani kati yako wewe AY? Ngoma nani mwenye ngoma kama unasema mlianza wewe na AY?
Ni kweli haitakiwi kuwa ni ngoma ya mtu fulani, yani ilitakiwa kuwa ngoma ya watu wote kama ambavyo unaisikia, kwa sababu then AY alikuwa na hiyo concept kwamba bwana nataka kufanya ngoma, mimi nilikuja na wazo kama vile ngoma za FA na AY.
Wakati pia video inaanza imeonyesha Mkito present. Hii Mkito tunafahamu ni sehemu ya kuuzia ngoma pia, imekaje?
Mkito ni kampuni ya usambazaji ambayo imekuwa inafanya kazi kwa na wasanii kwa muda mrefu, ambayo kwa sasa mimi na AY tunatengeneza source of a record label kuona namna ambavyo tunaweza kufanya management ya muziki, management ya biashara ya muziki, na ndo ambao wamefinance project yote nzima. Tulikuwa na wazo tofauti kidogo wakati naanza mwanzoni, lakini baadaye imeenda ikaangukia hapa ambapo nafikiri sasa Upo Hapo inakuwa kama experimental version ya hiyo project. Tutaona kipi cha kurekebisha na namna gani ambapo tunaweza kuendelea mbele baada ya.
Nimeona kila kwenye verse inapoanza kuna majina ambayo yapo, mfano wewe Godfather, alafu AY The Butcher, Fid Q, Lord of Four. Haya majina ndo kwamba mmekuwa mkitutangazia kupitia hii ngoma kwamba ndo majina yenu mapya au ni aje?
Hapana, ni majina ya video kama ambavyo unaona. Hiyo concept ya video ilikuwa inataka three mob bosses na ndio hao wamekuwa presented humo.
Na haina noma mzee, network sio rafiki sana kwetu. Kama una jambo la kushare na sisi la mwisho tumalize mzee.
Ni vile vile kitu ambacho nakisema kila siku tu kwamba muziki usingefika hapo ulipo bila support ya wasikilizaji. Hamna mtu ambaye angekuwa anarekodi wimbo kwa ajili ya kusikiliza peke yake au kufanya video kwa ajili ya kuangalia peke yake. Kwa hiyo umefika hapa kwa nguvu za wasikilizaji na watazamaji wake na washabiki wake kwa ujumla, na wasiuache hapa ulipo. Umefika mahali pazuri, wanatakiwa kusapoti, kwa sababu kwenye picha kubwa zaidi ni kwamba muziki, kipato cha muziki kinaweza kikaingia kwenye uchumi wa nchi na kuleta athari chanya kwa watu wengi zaidi kuliko wanamuziki peke yao.
Yes, bana fresh, soda ni sokesi, mzuka mwingi sana, Zero Planet ya SFM 99.5. Mimi naitwa Gami D D Gami, Gami the Doctor. Niko na mwanangu DJ Jose ambaye anasababisha playlist kama tatu hivi na amebakiwa na playlist moja kwa ajili ya kukamilisha ZP.